Mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kusogezea hapo hapo ulipo. Bana, Harmonize hivi karibuni alitangaza kuachia project tatu. Na hizo project tayari kashaziachia bana, ni moto kweli kweli, na sisi tukaona tupige story mbili tatu na meneja Dingano, moja kati ya watu wa karibu sana pale Konde Gang. Bwana brother, inakuaje?
Mizuka.
Uko poa?
Good.
Harakati za mtaani vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaenda poa?
Mdogo mdogo.
Vyuma vimelegea au bado vimekaza?
Bado vimekaza Sana.
Sana. Sema Konde Gang na siri.
Kwa nini? Kwa nini?
Mama la mama yupo na usemi na tuko pamoja hapa.
Hayo mambo binafsi. Huwezi kuyaweka kwenye media kabla mwenyewe hajamwambia kichote.
Kwa Kajala alikuwepo toka muda sana pale.
Hapana. Mimi sijui.
Haujui?
Nimeona jana Zanzibar. Wana enjoy maisha.
Imekuwa kama surprise.
Yes, kwa mambo mengine hayo ni mambo binafsi kati ya moyo huu na moyo wa huyu. Sisi tupo kwenye engo za muziki. Yes.
Mama karudi mjengoni.
Hapana, hajarudi mjengoni.
Kuna nini kimejificha hapo?
Hajaweka official kama amerudi. Sasa mimi nasemaje amerudi mjengoni? Yeye mwenyewe hajaongea.
Lakini tunaona mtandaoni.
Umeona sasa. Sio kwamba mwenyewe amezungumza au hata kuweka Insta story bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unajua?
Tunaziona shamla shamla kamkiss nini pale.
Shamla shamla zipo nyingi tu. Kwani mara mwisho Harmonize na Kajala walikutana kwa mara pale? Kwa Marioo na Paula, usio? Hawakushikana, hawakutazana pesa. Wakasema penzi limerudi, penzi limerudi. Baada ya pale kila mmoja akafanya maisha yake, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuwadanganya mafans kwamba penzi limerudi, no. Mpaka nimuulize mwenyewe. Na nimempigia simu asubuhi hajapokea. Angeniambia ukweli ningeongea. Kwa hiyo naona dalili. Lakini sina uhakika kama mapenzi yamerudi kwa sababu hata mara kwanza kwa Marioo ilitokea hivyo. Tukajikuta tunaongea vitu ambavyo hatuvijui mbele yetu. So kwa hata hili kwa hivyo mimi najitahadharisha kwamba sio kweli na hawajarudiana, na kama watarudiana basi mwenyewe atatuambia. Yes.
Au ilikuwa ni support tu, alienda kusupport.
Inawezekana kwa support kama alivyoenda kwa support kwenye mara mwisho kwenye 40 ya mtoto wa Marioo.
Ndio.
Yote inawezekana kwa sababu ni muziki, sawa? Na kama unavyojua Kajala hapa katikati hamna mtu ambaye alikuwa anamzungumzia, sawa? Kwa hiyo huwezi jua kama amerudi kwenye time au labda kuna kiki kiki. Mimi sitaki kujua. Lakini kama atarudi mjengoni sawa. Na kama hatarudi itakuwa vyema.
Itakuwa vyema pia.
Yeah, yote ni sawa. Yes, kwa sababu tunaishi bila yeye na tunapiga magoma kama kawaida.
Meneja Dingano, tuongelee hizi project ambazo watu walikuwa wanazisubiria kwa hamu sana. Na project tayari zishatoka. Tumeona project tatu. Kuna 6 round, kuna Uko Wapi, afu kuna Leo. Kwa hizi project zimo kwenye album?
Hapana. Hazipo.
Hazipo kwenye album.
Yaani ukisikia ngoma imetoka basi jua kwenye albamu hamna hiyo ngoma. Iko hivyo.
Lakini kuna hii ngoma ya hii ya 6 round, wakati anaiposti aliandika 31 the album.
Mimi binafsi yangu sitaki kuwadanganya watu. Sawa? Mpaka nipate ukweli kuhusu hizo ngoma, kwa sababu mwenyewe alishatuambia kwamba ukisikia ngoma masikioni mwako basi ujue kabisa kwenye albamu ya hii haipo. Sawa? Kwa hiyo naweza nikasema no au yes. Lakini kama zitakuwepo kwangu itakuwa burudani.
Ndio.
Kama zitakuwepo kwangu itakuwa safi sana. Kwa sababu kwa upande wangu katika hizo nyimbo ambazo amezitoa tatu.
Ndio.
Maana hapo ametulenga Bongo Flava, amelenga Asia na dunia.
Ndio.
Sawa? Na kutoa nyimbo tatu kwa pamoja Harmonize sio mara moja, sio mara mbili. Ashaye kutoa tena DX na Harmonize na zote zikatembea. Sawa? Kwa hiyo alivyotangaza kutoa ngoma tatu, mimi kwangu mimi sikushangaa kwa sababu uwezo wa jamaa anaujua. Sawa? Anajua kufikiria nini cha kufanya kwa sababu kutoa ngoma tatu siku moja afu zote ziende. Oya, iko ni kipaji unajua. Kwa hiyo kwangu mimi simdai kwenye hizi ngoma, ila kwenye hizi ngoma tatu kwangu mimi hapa ngoma yangu bora pendwa ukiniuliza ni 6 round. Yes.
Tumeona ngoma amejaribu kugusa sehemu mbalimbali. Tumeona amepita South Africa pale. Akaja hapa kwetu tena, akatupoza mioyo tena hapa kwetu. Alafu akazidi akaenda mbali sana kwenye Uingereza na Umarekani. Hiyo plani Konde Gang iko vipi hiyo?
Ndio maana nikakwambiaje? Alikuwa ameplani engo hizo? Bongo Flava leo. Asia where Mnuezi kaenda South Africa. Dunia tuko na yule bidada Montana ambaye ni Mwingereza anaishi Marekani. Umeona hizo engo tulivyocheza?
Ndio.
Kwa hiyo Bongo Flava atasikiza Bongo Flava. Wa Asia atasikiza Asia. Wa dunia atasikia dunia. Sawa bana?
Kwa hiyo kila mmoja hapo amepewa package yake ya chakula. Aamue tuale saa ngapi, muda gani. Sawa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni uwezo tu wa kufikiri, kwa sababu kutoa ngoma tatu Bongo Flava, Asia na Dunia, yani sasa hivi kuchukua 6 round, si ndio bana? Ukamsikilizisha mtu mwenye akili. Yani amekaa nyumbani anabofya vitu hivi anasikiza ile ngoma. Bro, mimi ile ngoma jana nimeangalia zaidi ya mara 50.
Mara 50.
Ndio maana simu yangu ilisha bando, nilifika nyumbani umeme hamna. Nini ilisha charge. Ngoma kali sana. Kwangu mimi kwenye zile ngoma tatu, ile mimi ni ngoma bora kwangu. Nimeipenda mandhari yake, video yake, wale watu waliokuwepo mle ndani hawakumwangusha. Si ndio bana? Mimi nilijua huyu jamaa 50 Cent nini huyu? Au sio bana? Kutokana na mitupio mle ndani aloipiga, ile jamaa kama Mnyamwezi kwa kifupi, au sio? Kwa hiyo ubora wa kazi unaonekana kwenye macho, si ndio? Kwa hiyo macho kwangu mimi ubora wake kwenye hizi nyimbo tatu, mimi 6 round kwangu ni nyimbo bora sana. Yes.
6 round.
Bora mno. Yani bora, bora, bora mno.
Tumeona imekuwa na ubunifu sana. Yaani ukiangalia the way Harmonize anavyo flow, the way videos zinavyoenda, tumeona kuna vitu fulani hivi yani
Ukifuatilia mziki wa Bongo Flava wa miaka mitatu minne nyuma, kwangu mimi sijaona video yote kali kama hii.
Ndio.
Yaani video hii naifananisha na kuna nyimbo yake moja hivi aitoa video Marekani ile. Video kibonge kibonge hivi. Onside eh. Ehe, ulipata ile ngoma ile? Hebu irudie ile ngoma. Video ile. Sasa ile ndio ilikuwa kidogo kwangu mimi, ilikuwa kubwa sana kwa Harmonize. Hii imekuwa kubwa zaidi. Kwa sababu mule ndani unyamwezi ulifanyika sana mule kwenye ile inside ile. Unyamwezi mwingi ulifanyika mule ndani. Sawa bana, mara yuko load nini au sio mara yuko shop nini mara hivi nini. Unajua zile. Sasa huku kwenye hii 6 round kaja kuonesha kwamba mimi sio Harmonize.
Ndio.
Amekuja kutuonesha kwamba mimi ni Bakhresa number 1. Sawa bana, au amekuja kutuonesha kwamba nini maana ya Konde Gang. Ushasoma sijui kwenye hii ngoma ndo nimekuja kuamini kabisa nini maana ya Konde Gang. Sawa?
Ndio.
Brother, ukisikiliza hii ngoma, ukisikiliza, yani unavyoiangalia hii ngoma kwanza, sikiliza kwanza ngoma peke yake kwanza kabla hujaangalia video. Sawa? Alafu baadaye jiridhishe kwenye video. Unaweza ukasema video kali kuliko hata ngoma. Yaani video imeibeba ngoma. Yaani video imeifunika ngoma. Yaani sijui nikwambia nini. Hebu angalia wale mabidada mle ndani. Mimi sijaona video kama zile kibongo bongo. Sawa? Watu wa nyonga nyonga au sio bana? Mara hivi mara hivi au sio bana? Kuna baadhi ya mambo fulani tumeyaona mle ndani, mambo ya ubunifu, mambo yetu ya kizunguzungu mle ndani tumeyaona au sio bana? Mchizi naye mle ndani kakomaa, kavaa kinyamwezi, yani kaonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi unatakiwa uende huku.
Kwani Harmonize mazoezi anafanyaga vipi? Maana zio melody sio poa.
Yule banangu yule, unajua ukishakuwa na kipaji basi kila kitu kinakuwa sawa.
Kwa kile ni kipaji kile.
Kile ni kipaji. Mwenyewe sana nakwambia hiki ni kipaji.
Kwa sababu melody zile zinavyobadilika hasa kwenye hii ngoma ya hii ya 6 round. Ukiangalia mwanzoni kuna melody fulani alianza nayo.
Yes.
Lakini hapo katikati hapo Kuna melody fulani ilikuja, ni hiyo ni melody ambayo amazing.
akaja kubadilika. Ni hatari. Jamaa anajua kuandika. Jamaa ana uwezo wa melody. Jamaa anajua kupanda, kushuka na kufanyaje? Alafu anajua ngoma hii ni itende vipi, ngoma hii ni itende vipi. Ukisikiza wewe uko wapi? Ukaisikiza leo kwenye wewe uko wapi kuna raza yake. Yaani goma fulani la kukimbiza.
Ndio.
Na yale magoma yana wenyewe. Naona huko sasa hivi machange kibao huko yanamwagika huko mitandaoni.